HEET ni mradi ambao taasisi za elimu ya juu zilipata mkopo kutoka Benki ya Dunia, ni kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi vyuo vikuu. Hatuwezi kufanya mageuzi kwenye vyuo vikuu kama hatutazingatia pia watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu chuo kama chuo kina watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapofanya mageuzi yetu ya kiuchumi, tunapoangalia mitaala, tunapoangalia majenzi, tunapoangalia mambo mbalimbali, ni lazima tuzingatie pia kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi ambao wana mahitaji ambayo ni sio mahitaji ya kawaida ukilinganisha na yale ambayo tumeyazoea. Hivyo basi, ili kuifanya SUA iwe ni taasisi ambayo ni taasisi jumuishi, tumeanza kufanya training au kufanya mafunzo kwa walimu pamoja na wasaidizi wa walimu ambao ni technologist, ili kuwapa mbinu sasa za kuweza kuzitumia katika shughuli zao za kila siku, maana yake shughuli za kufundisha. Mafunzo haya sasa yanahusu namna ya kumtambua mwanafunzi au mtu mwenye mahitaji maalum katika darasani. Kwa hiyo tumejifunza au mafunzo haya yameangalia, je, mwalimu kama mwalimu au technologist kama technologist atamjuaje sasa kama huyu mwanafunzi labda ana changamoto ya uziwi, au kama huyu mwanafunzi ana changamoto ya uoni hafifu, au huyu mwanafunzi ana changamoto fulani ambayo iko tofauti na kawaida. Kwa hiyo tumejifunza au hii training sasa imeweza kutoa mbinu jumuishi za kufundisha. Mwalimu atafundishaje darasani kwake ili kuwajumuisha sasa wanafunzi wenye mahitaji mbalimbali, kwa mfano wale wasioona vizuri, wale wenye uziwi, wale wenye shida ya yani wanasikia lakini wana changamoto ule usikivu wao uko hafifu. Pia kuna wanafunzi pia wengine wana changamoto tu ya kuandika, changamoto za aina mbalimbali. Je, ni kwa namna gani sasa mwalimu aweze kufundisha ili aweze kuwa accommodate au ili aweze sasa kufundisha kila mwanafunzi aweze kujifunza kama ambavyo imepangwa. Pia tumefundishwa namna ya kutahini au inclusive assessment methods. Tutawaasesi vipi? Kwa mfano, na mwanafunzi wako unatoa mtihani, mwanafunzi ana uoni hafifu. Kwa hiyo ule mtihani wako uendane sasa na jinsi ambavyo mwanafunzi ataweza kusoma. Una darasani kwako una mwanafunzi mwenye labda mwenye usikivu hafifu, utafanyeje ili uweze naye na yule mwanafunzi naye aweze kujifunza kama wale wanafunzi wengine? Kwa hiyo kwa ujumla ni vitu kama hivyo ambavyo vimefundishwa, na pia tumeelekezwa majina sahihi ya kuwaita wale watu wenye ulemavu. Kwa mfano, mtu ambaye asiyeona kumuita kipofu kwa kweli ni kosa kubwa. Wao kama wao wasioona wamechagua waitwe wasioona. Watu ambao tumezoea kule mitaani kwamba mtu ambaye hasikii anaitwa bubu, lakini sio maadili na wala hairuhusiwi mtu kumuita bubu. Wao wenyewe wamechagua kuitwa viziwi. Kwa hiyo tumefundishwa lugha mbalimbali za kuweza kuwaita wale watu wenye ulemavu. Tumeanza na mafunzo kwa walimu namna ya kuwatambua na kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini kama tunavyojua kwamba mahitaji maalum ni swala mtambuka. Sio mwanafunzi tu anaweza kuwa na changamoto, lakini hata wafanyakazi pia wanaweza kuwa na changamoto. Kwa hali hiyo basi, hiki kitengo chetu kimeanza kwanza na lile kundi kubwa la wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, na ni kwa sababu sasa ili tukiwa train walimu wajue namna ya kuwasaidia, lakini pia ni mchakato ambao unaendelea, na pia tutafika hadi kwa walimu namna Ya kuwafundisha au kuwatrain namna watakavyoweza kufanya kazi zao kwa ufanisi, sio kwa walimu tu, lakini pia kwa wafanyakazi wote na jumuiya nzima ya SUA. Tutaweza pia kuwapa hiyo capacity au hayo mafunzo namna ya kuweza kufanya kazi kulingana na changamoto walizonazo na kufanya kazi kwa ufanisi.
Ni mafunzo muhimu na ni mazuri. Binafsi nimeongeza elimu hasa kwenye eneo lile la historia ya kubadilisha namna ya kuwatambua hawa watu kwa maana ya namna ya kuwaita. Hiyo kweli imeniongezea sana, na lakini mbinu zilizotolewa hapa za namna ya kuwasaidia pale unapowatambua kwamba wapo, kufanyaje ili kuweza kuwasaidia ninapoendelea na majukumu yangu ya kufundisha. Sasa kusema hayo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa kweli mimi nimetoka nayo leo. Huko nyuma sikuwa nayo. Kwa chuo ninachoweza kukiomba ni kulifanya jambo hili endelevu, kwa sababu tukiwa tunaendelea na mafunzo pale bado kumeonekana kuna hitaji la kupata kozi fulani fulani. Kwa mfano tumegusia umuhimu wa kupata kozi za lugha ya alama, sign language, ambazo wengi hatuna, ambazo zingeweza kutusaidia tu sio tu darasani, lakini hata tunapo interact na hao wanafunzi nje ya darasa, maofisini, lakini hata tunapokutana nao kwenye maeneo mbalimbali ya chuo, lakini hata tunapokuwa field. Kwa hiyo nadhani chuo kingefikiria kufanya kozi kama hizi, wakiweza kufanya mara moja kwa mwaka sio mbaya sana, lakini basi ujumbe ni kwamba chuo kama kinaweza basi kifanye, kitoe kozi namna hivi mara kwa mara, na wale ambao hawajaatendi kozi kama hii, kwa kweli nitoe wito kwa atendi. Kozi nzuri, unajifunza. Mimi nilipanga kukaa hapa leo saa 1:30, masaa mawili, lakini nimejikuta mpaka mwisho nimekaa, kwa sababu kadiri ninavyokwenda naona kuna kitu kipya napata, kuna kitu kipya napata, na it's very interesting. Na muhimu zaidi pengine kwa hao ambao hawakuatendi leo ni kwamba tunajifunza haya sio tu kwa ajili ya wanafunzi tulionao, lakini jambo hili linaweza kuwepo nyumbani pia. Unaweza kuwa na watoto wenye shida za namna hivi, na kwa hivyo unapopata kozi namna hivi zinasaidia hata unapo kwenye maisha ya kawaida nyumbani na kule mtaani tunakoishi. Kwa hiyo wasikose wakisikia fursa kama hizi. Kwa kweli na mimi ninakubali hilo. Tuna gap kubwa kati yao na sisi, na ndio maana vitu vingi wao walikuwa wanaonesha wana uzoefu mkubwa, sisi hatujui chochote. Wamefanya nice presentation, na ndio maana kama nilivyosema wengi tumeelewa. Ndio maana mimi binafsi, lakini naamini na watu wengi tumeweza kukaa mpaka mwisho. Mwanzoni tulianza, kwa kweli mimi nilifikiri hii leo hii warsha hii tunaenda kuimaliza tukiwa watu 10, watu 9, au maybe half of wale ambao tulianza kwenye. Kwa hiyo wenzetu wako mbali, wako mbali, wamebobea, lakini basi nishukuru walijitoa. Walijitoa, bila shaka ni kwa sababu ya historia ya undugu wa UDSM na SUA, ndio maana wamejitoa kutengeneza package, ingawa ni muda mfupi, lakini ni package kwa kweli iliyosheheni.
Kwa ujumla, mafunzo haya yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuongeza uwezo wetu wa jinsi ya kuwahudumia wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Kwa sababu wanataaluma wengi, sisi ni walimu na tunafanya kazi na wanafunzi wa aina mbalimbali. Wengine wana changamoto za kuona, wengine wana changamoto za usikivu, na hata wengine wana changamoto za upungufu katika kutembea. Sasa basi, katika ufundishaji, sisi walimu mara nyingi tunachukulia kwamba wanafunzi wote wako sawa. Kwa mimi nitaingia darasani, nitafundisha, nitatoka. Kumbe katika wanafunzi walioko darasani wapo ambao wengine wanasikia lakini hawawezi kuniona vizuri, wengine wanaona lakini hawawezi kusikia vizuri. Kwa kupatiwa elimu na mafunzo haya ya leo, tumeweza kujifunza ni jinsi gani nitaweza kuwajumuisha wote katika swala la kujifunza. Kama mwanafunzi hasikii vizuri, nimeshaelewa nitafanyaje ili mwanafunzi huyu aweze kusikia kile ninachowasilisha. Na kama ana uoni hafifu, Basi nitajua nitafanya nini ili mwanafunzi huyu aweze kuona. Pia katika mafunzo ya leo tumejifunza athari za majina ambayo tunawapa wanafunzi au watu wenye mapungufu au wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, katika mazingira yetu tulizoea kuwaita labda watu wenye changamoto za ngozi, wale tunawaita watu wenye ualbino, tumekuwa tunawaita zeruzeru. Jina hilo ambalo kwa ujumla linamfanya yule mtu unayemuita wewe zeruzeru ajisikie vibaya. Au mtu ana changamoto za kutokusikia, tunamuita kiziwi, lakini kumbe inatakiwa atangulie kwanza mtu, halafu ifuate ile changamoto alionayo. Kwa mfano, mtu mwenye changamoto ya kusikia, mtu mwenye changamoto ya kuona. Hiyo imetusaidia sisi tusiwakoseshe amani wale watu ambao wana changamoto. Pia tumejifunza kwamba haya mambo ya majina ya ulemavu yanatokana na mengine yana misingi kutokea kule kwenye lugha zetu mama, na kule ndio chanzo cha kujifunza kabla hatujafika katika elimu ya shuleni. Sasa basi tumejifunza kwamba kumbe elimu hii inatakiwa pia iende mpaka kule kwenye ngazi ya chini kabisa ya familia na vijijini, kwa sababu sisi huku sasa tunajifunza kwamba hawa watu tusiwaite kwa majina ambayo yatawawekea alama. Tunasema kwa kifupi labeling, kwa mwekea alama yule kipofu, yule kiziwi. Sasa hii tunaikuta huku juu kwenye elimu za juu, lakini kule kwenye vijiji, kwenye familia hicho kitu hakipo. Kwa hiyo inatakiwa elimu hii iende mpaka kule. Pia kwa mfano leo wamepatiwa elimu wakufunzi, lakini bado wanafunzi wenzao hawajapata hiyo elimu. Kwa hiyo kama kuendelea kuwa lebo tunasema wataendelea kuwa lebo. Kwa hiyo inabidi na wao pia wapate hiyo elimu. Pia cha zaidi ningependa kuomba uongozi uwasaidie pia wafanyakazi. Wafanyakazi pia wapo wenye changamoto, lakini hakuna jukwaa kamili la kuwatambua wafanyakazi wenye changamoto. Wengine changamoto inaweza kuwa ya kimwili, wengine pia ya kiakili.
Kwa siku ya leo tumepata neema ya kufundisha staff wa hapa SUA kwenye mambo ya usuyo special education na inclusive education. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye kujua kwamba katika jamii tulio nayo hususan wanafunzi, kuna wanafunzi wenye mahitaji mbalimbali. Wapo wale ambao wana ulemavu, lakini wapo wenye magonjwa endelevu. Kwa hiyo kama walimu wanatakiwa kutambua zipo hizo tofauti kati ya hao wanafunzi, lakini pia kujua mahitaji yao ni yapi, na wao wajue kama walimu wanatakiwa watumie mbinu zipi za kuwafundisha. Mwanzoni wakati tunaanza tuliona ni kama kuna gap, kama vile hao wanafunzi wanaonekana kwamba sio wa SUA au hawapo, lakini tulichofurahi ni kwamba jinsi tulivyokuwa tunaendelea na mafunzo haya, katika nyuso zao na uulizaji wao wa maswali, tumeona kwamba kuna kitu kimeingia na tumeona tumejenga uelewa kwa kiasi fulani. Japo kwenye swala la mabadiliko tunasema is a process, lakini maswali yao yalikuwa yanalenga katika kubadilika, yalikuwa yanalenga katika kufanya vizuri zaidi, yalikuwa yanalenga katika kufahamu namna nzuri zaidi ya kuhudumia wanafunzi wenye changamoto mbalimbali za ujifunzaji. Tunawaambia walimu kwamba wao ndio watekelezaji wa hili swala la elimu jumuishi, lakini ili pia watekeleze na wao wanahitaji kuwezeshwa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo serikali inatakiwa iingilie kati, ambapo mradi wa HEET umefanya kwa sehemu kubwa, kwa sababu hata haya mafunzo yamedhaminiwa na mradi wa HEET. Kwa hiyo mradi wa HEET unasaidia kutoa hayo mafunzo, kujenga capacity kwa walimu. Lakini mradi wa HEET maeneo mengine sijajua kwa hapa SUA imetoa pia vifaa, kwa sababu vifaa imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa walimu. Mwalimu anaweza akasema okay, sawa, mimi naweza nikajitahidi mkanifundisha kuhusu mbinu, nimfundishe mwanafunzi, vipi kuhusu vifaa? Kwa mradi wa HEET pia umetoa vifaa katika vyuo mbalimbali ambavyo vinasaidia kwenye kufanya zile curriculum content ziweze kuwa rafiki kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo nina uhakika iwapo kutakuwa na ile collaborative effort Kati ya walimu, kati ya authority, yani authority ya hapa SUA pamoja na serikali, tunaweza kufikia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba elimu inafikiwa hata kwa wale wenye mahitaji maalum.
Nianze kwa kumshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha tukawa tumekutana hapa, lakini pia niwashukuru waandaaji. Tunajua how it takes to have this mass here. Ni dedication, ni juhudi kubwa mpaka kikao kama hiki kinawezekana. Kwa hiyo niwashukuru pia, lakini pia niwashukuru wote ambao tumeweza kuja kuitikia wito, kwa sababu ni jambo letu. We are an inclusive society. We need to know these techniques of how to identify, madam amesema ku accommodate, lakini pia kujua hizi special needs techniques. Sisi kama watu ambao tunaishi kwenye jamii hii. Hii campus institution tunasema ni miniature society. Kwa hiyo tunategemea kuwa na watu ambao hawako normal. Kwenye spectrum ile kuna watu wengi tuko normal, lakini kuna watu ambao sio, wana abnormalities. Na hiyo sio dhambi kuwa na abnormality katika development yako moja. Kuna watu wana abnormality katika makuzi yao ya kiakili, kuwafanya wahitaji special treatment. Kuna watu wana abnormalities katika makuzi yao ya kimwili, physical development, kuwafanya wahitaji special treatment. Lakini kuna watu wana abnormalities katika emotions, hata emotions ndio kiasi kwamba anahitaji special treatment kwa sababu yuko emotionally unstable, not normal. Kuna watu wana abnormalities katika moral development, anahitaji special treatment. Lakini kwa hiyo tuiangalie kwamba hizi develop the way we are developing, some are not developing normally, na wengine ni wanafunzi wetu, lakini wengine ni sisi pia miongoni mwetu. Kuwa mwalimu na kufanyi kwamba uepukane na mahitaji maalum. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba tuna kupitia mradi wa HEET tunawezeshwa sasa kwanza kuwatambua, lakini pia kujua hizi mbinu ambazo tunaweza tukazitumia ili kufanya kwamba jamii yetu hii iwe ni inclusive, ni jamii ambayo ina accommodate watu wote regardless whether they are normal or abnormal in terms of development. Langu kubwa moja ni kwamba kuna areas nyingi sana including ila special needs ambalo pia tunahitaji kuwa conscious wakati tunapopitia pia mitaala tunapofundisha, lakini kipindi cha mapitio mitaala pia tunatakiwa tuwe conscious